Okay, ulikuwa unasumbuliwa nini? Kwanza unaitwa nani mama na Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Nice Kimaro.
Okay.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Mhm.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Jumapili kama 3 au 4 zilizopita nilikuja hapa nikiwa nimebanwa sana kifua, nilikuwa nakohoa sana kiasi kwamba nilikuwa na mawili, sijui niende sijui nibaki.
Mm. Mm.
Basi
Uende wapi yani?
kanisani, basi nikawa na mawili, basi nikamwambia wewe shetani ushindwe, naenda hivi hivi.
Okay. Mm.
Lakini sasa watu si watanifikiria vibaya na kohoa mpaka nasikia jasho linanitoka. Basi nashukuru Mungu kwa madhabahu hii ya CRC alitamka neno la kinabii kwamba kuna mtu amebanwa na kifua na apokee uponyaji kwa jina la Yesu.
Mm.
Siku hiyo nilivyokuwa nakohoa sana niliacha pale pale, nilitoka nje kurudi ndani sikuweza kuendelea tena kukohoa. Kwa niliendelea na ibada kama kawaida.
Yaani kwa hiyo hata ukuja hapa mbele ilikuwa tu ni neno la kinabii.
Sikusogea mbele.
Lakini ilipotamka tu saa hiyo hiyo ukapokea uzima.
Ulitamka kwamba kuna mtu anabanwa na kifua apokee uponyaji sasa hivi kwa jina la Yesu.
Mm.
Nilitoka nje nikarudi nikawa ni mzima, sikukohoa tena, maana nilikuwa naogopa hata kukaa karibu na watu.
Okay. Unajua siku hizi bwana watu wanaogopa, yani utafikiria tu utafikiri watu hawajawahi kupata changamoto ya mafua au nini, kwa watu Haleluya. Ni nini ambacho baada ya hapo unaendeleaje?
Baada ya hapo niko mzima kabisa.
Amen. Mama mkwe wako amekuja?
Na cha pili wapendwa, namtukuza Mungu kwa ajili ya familia yangu.
Mm. Amen.
Mama yangu mkwe ni wale wa upande wa pili.
Mm.
Maana mume wangu ametokea kule na ilikuwa ni vigumu sana kutukubali sisi baada ya sisi kuokoka na kumpokea Yesu katika maisha yetu.
Mm. Mm.
Ilikuwa vigumu ile kutengwa na nini.
Mm.
Atukuzwe Mungu aliye juu. Siku hizi huwa anapiga simu, watoto wangu tunaumwa kitu fulani, tunaomba mtuombee.
Mm. Mm.
Ilikuwa kama
Tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Jumapili, ilikuwa Jumapili kama sio mwezi kama 3 hivi au 2.
Mm.
Baba alikuwa mume wangu huwa anatamani sana, alikuwa anatamani sana mama yake kufika. Hivi mama yangu jamani, tangu nije Dar es Salaam hajawahi kupanda gari akaja nyumbani. Siku hiyo mama akinitembelea, nini nitaomba likizo ya mwezi mzima nibaki nyumbani. Atukuzwe Mungu aliye juu. Mama akiwa mkoani kule akapiga simu kwamba naumwa, siwezi kuja, jamani niombeeni. Basi tukamwambia sawa mama, lakini Mungu anakupenda.
Kwa hiyo sasa baadaye wakakubali kuja Dar es Salaam.
Akukubali kwanza.
Mm-hmm.
Tukaja baba akaongea na mama mchungaji, mamangu yuko 1 2 3 anaumwa, lakini natamani sana aje hapa.
Mm.
Mama alitamka neno la kiimani, mamako atapona na atakuja.
Tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Akatamka neno la imani. Leo hii kuna watu tutawatamkia kwa kifupi tu pa, na usiseme mbona leo sijaombewa sana. Ndio maana tunasikiliza ushuhuda hapa. Tuko pamoja? Maana kuna watu usipoombea anafikiri kwamba hilo lilikuwa labda hilo sio ombi. Ngoja nikwambie leo utatamkiwa pap na uwe na imani tayari utakuwa umepokea katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa akatamka kwamba atapona na atakuja.
Na atakuja.
Ni nini kilitokea?
Cha ajabu, kuna mtoto wa shemeji yangu alikuwa huku Dar es Salaam, naye alikuwa hamfahamu baba yake. Basi tukatumia mwanya ule katika kuzunguka, ni ushuhuda mrefu, lakini
Lakini akaja, nataka tuanzie hapo kwa akaja.
akaja yule mtoto tukawasiliana naye, tukamwambia Bwana Aziza, tunaomba uje.
Mm.
Tukamwomba na mume wake, tunamwomba huyo binti aje, uje naye. Tukamwomba samahani, tunaomba aende kule mkoani akamchukue mama kama siara tu.
Mm.
Akaenda. Kufika kule akakuta mama anaumwa, anakohoa, hata kutembea ni shida.
Mm.
Basi
Kwa akamchukua akaja naye.
akamchukua mama, mama bibi, twende Dar es Salaam. Akasema mimi siendi. Kwanza alikubali.
Mm.
Haya, imebaki kama siku moja aende. Akasema watoto wangu mimi siji, naumwa. Tukamwambia mama, Kwa jina la Yesu upande gari na ufike salama. Utafika mama, njoo hivyo hivyo. Alikuja mama akiwa na hali mbaya, anakohoa, hata kutembea alikuwa na shida sana.
Yeah, mimi nilimuona.
Alikuwa yani matumaini da, alikuwa anaumwa sana. Tukashukuru Mungu. Basi tukaomba pale. Kesho yake tukaja hapa kanisani, tukakutana na mchungaji, mchungaji akamwombea.
Kwa sababu alikuwa hawezi hata kukaa, yani hawezi kusimama, ana shida ya miguu, lakini ilibidi tumwekee kiti.
Na anakohoa kusiko simama
Na nakohoa, ndugu yangu, kama una imani itabidi uweke speed, yani nini ile kinga. Yani uvae maski kama 7 hivi.
kabisa. Basi mchungaji akaomba. Kwa tulianza na Moses, baadaye akaja mchungaji kaomba, kaomba sana. Mama akaulizwa, unajisikiaje mama? Akasema, yani ninavyojisikia siwezi kusema sasa hivi, nitakuja kusema.
Maana alipopona akaona labda inawezekana kuna kitu kimetokea ambacho labda ni cha muda mfupi.
Alikuwa na nguvu. Akasema nitakuja kusema siku nyingine ninavyojisikia. Basi akaanza pale kidogo tabasamu na ile
Maana nilimwamsha nikamwambia tembea, akaanza kutembea, akashangaa.
akatembea na
Kwa nikawaacha hapo. Sasa nini kimetokea?
ashukuriwe Mungu, mama ni mzima, hajaenda hospitali, yani kapona kwa jina la Yesu, na leo yuko pale
Na yuko pale.
na hata sura yake inapendeza.
Ema tupungie mkono. Si aje hapa angalau tu tumsalimie. Joseph najua amefurahi sana. Na unajua ni wale wa upande wa pili, lakini Yesu amekutana naye pia kwa jina la Yesu Kristo. Tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yesu hana upendeleo.
Na hata mume wake alipopiga simu akaongea naye akamwambia
Na mume wake ni tena ni wale mume wake ni shehe.
ni shehe shehe kabisa. Na
Kwa hiyo Yesu hana upendeleo. Mgeukie mwenzako mwambie Yesu hana upendeleo. Oh, haleluya. Alafu anafanana na Joseph.
washukuriwe Mungu wa juu, ni mzima kabisa na hajaenda hospitali yoyote na hata kwenda mpaka atarudi.
Hebu mpe mic tuone kama anaweza sema maneno mawili matatu. Sogea hapa tu katikati mama. Yaani salimia hata mawili matatu. Aishenale.
Taweza kweli?
Itaweza tu. Itaweza. Sema.
Jamani, Yesu asifiwe.
Na hiki ndicho nilikuwa nataka, sio watu walikuwa wamekunja uso. Sasa utapokeaje muujiza umekunja uso namna hiyo? Mgeukie mwenzako mpe tano, mwambie changamka kwa jina la Yesu. Yaani kuna watu wanafikiri kupokea muujiza mpaka amejikunja kama korosho, amejinamisha. No, furahia mbele za Bwana. Yesu anaweza kutenda muujiza. Amen. Mama, ulikuwa unajisikiaje na sasa unajisikiaje?
Naendelea vizuri sana.
Kabla ya hapo ilikuwa ni nini kinakusumbua?
Kifua, miguu, kila sehemu.
Sasa nini kilitokea?
Kilitokea kuombewa na mimi nikaamini moja kwa moja.
Ukaamini moja kwa moja. Sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Unawaambia nini hao ambao wanakusikiliza? Unawaambia nini hao wanaokusikiliza?
Hawa wanaosikiliza, Mungu awajalie na kanisa lao liendelee.
Mungu awabariki sana. Ubarikiwe sana mama. Hautawahi kuwa mgonjwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. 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 Hallelujah. Wangapi wamebarikiwa na ushuhuda huo? Amen. Hallelujah.